Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Bwana God Yanga, naona tabasamu la kutosha mzee.
Semi final imemalizika na sasa ni fainali. Sisi ndio machampioni ambao tumeshatangaza ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini tumeimaliza nusu fainali salama kwa ushindi katika jiji la Arusha. Mechi ilikuwa tough, mechi ilikuwa ngumu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo wetu vizuri na sasa ni fainali Manyara. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wamekaa majumbani mwao wakiwa wanasubiria dua, walikuwa wanasubiria tabia zao zile za roho mbaya, wale ambao wanaitwa kina Tatu Juma Mgunda, sijui kama mnamfahamu huyu binti. Kuna dada mmoja kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara anaitwa Dada Pili, na kuna dada mmoja anaitwa Dada Tatu. Dada Pili mkienda kwenye tebo pale mtamgundua kwamba huyu ni Dada Pili, lakini yuko Dada Tatu ambaye anaitwa Tatu Juma Mgunda. Tumwambie kwamba roho mbaya yake, kisokolo kunyo chake kimeishia hapa. Tunaenda kutetea taji letu la CRDB Bank.
Bwana, wanasema tatu wako mapacha na pili.
Ehe.
Kutana na pili.
Tatu na Pili wanaendelea kuchuana kwenye nafasi ya pili ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini bingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara anaenda kuchuana na Dada Pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kitu ambacho tunaweza tukamwambia Dada Pili, tulikuwa na hasira, yeye ndo ametukosesha nusu fainali ya Champions League ya Afrika. Sababu ambayo ilisababisha ni kutuumizia wachezaji wetu.
Nilikuahidi kila goli.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, aliniahidi kila goli.
Umesahau. Bwana, niliahidi kwa Godi kila goli ndanua 10,000. Kwa Godi anajua.
Asante, asante Aziz Ki.
Toka tuko Morogoro kila goli 10,000. Ule ubingwa alichukua mara ngapi?
Nilichukua 3 30.
Ubingwa alichukua zake tatu. Bwana, hiyo ya kwako. Umepata goli moja leo.
Asante sana, asante sana.
Kila goli popote inapoenda Yanga, kila goli itapatikana kwa Yanga. Hiyo ya kwako.
Wanayanga wanabaya, Wanayanga piga kelele. Sasa taarifa zimfikie Kisugu mwenye kichwa kama tofali bovu, taarifa zimfikie Mzalamo mwenye tumbo kama papa baharini. Hii Yanga sio ya kuisogelea. Kama unaona timu hii imeonewa, lete ya kwako. Kama unaona EF kwa sababu amevaa haya, wewe uliovaa mbeti kimekukuta nini? Kama unaona EF kwa sababu anadhaminiwa na GSM, wewe unadhaminiwa na Mohamed Dewji, kimekukuta nini? Hii ndio Yanga ambayo tumezamilia kuchukua kila ubingwa. Sisi hao. Sisi hao.
Tena waambie kumbe waambie. Waambie kweli.
Yani kama mnaelewa na muelewe, kama mnasikia na msikie. Mlikuwa mnasema mara EF anadhaminiwa na GSM, mara anadhaminiwa na haya. Huyu EF katufunga sisi kwenye ligi, lakini tumemrudishia chuma zingine na leo tumemwondoa kwenye mashindano. Wewe ambaye udhaminiwi na GSM umekula ngapi? Na kama una uwezo wa kumtetea, njoo.
Fainali yenu dhidi ya Azam itakuwa ina ugumu kiasi gani?
Fainali haina ugumu. Huyo Azamu katika timu tuliokuwa tunaitafuta duniani iliyotupotezea malengo yetu ya kwanza ni Azam. Tumeikosa semi final kwa sababu ya kucheza na Mamelodi bila Pacome Zouzoua. Tumeikosa semi final kucheza na Mamelodi bila Yao Kouassi. Tumecheza na Mamelodi bila kuwa na Khalid Aucho aliyesababisha matatizo yote ya kutokuingia semi final ya CAF Champions League ni Azam. Wewe Abdulkarim Popati, wewe Saidi Salim Bakhresa, ulilolitaka linakujia. Mwenzaka za kazi, ulilolitaka linakujia. 5. Hamjawahi kushuhudia fainali mtu anapigwa chuma nyingi. Fainali tunaenda Manyara, Azam FC atakula chuma zaidi ya 5 kwa sababu alilolitafuta atalipata.
Azam, uje uchukue hela. Na saizi imepanda. Sababu ni final, kila goli moja nakupa shilingi 40,000.
Azizi, Azizi, kila goli 40,000.
Kila goli nakupa 40,000.
Azizi okoto hili.
Kila goli nakupa 40,000.
Azizi, Azizi.
Kila goli nakupa elfu